Kwa hivyo hapa kwetu kuna kadhi, watu wamsikilize. Tayeb, waweza kusema lakini unaonekana kadhi akaukataa, wewe kuhusu nini? Si wewe kiongozi, atakwenda kuulizwa yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna kitu utakachokitaja sheria haijazungumza. Hata hilo la kusema kuwa ameambiwa lakini akakataa, hilo lishatokea pia wakati wa salaf. Wakati wa Umar radhiallahu anhu arda, watu wawili wameona mwezi, mmoja akafunga, mmoja akala, na anauona na macho. Kwa nini? Kwa sababu Amirul Mu'minin hajatangaza kuwa mwezi umeonekana. Umar akawaita, wewe sema mimi nafunga na wewe mimi nakula. Akamwambia yule alifunga, kama mwenzako huyu mwenzako angefunga ningewapiga mpaka mujue kuwa kiongozi ndio anayesikilizwa katika hili jambo. Lakini una bahati mwenzako amekula, huyu amekusaidia, ili mujue kuwa kiongozi ana kazi yake katika hili jambo. Wallahi kuna raha gani ya akhi, leo Eid, kesho Eid. Leo wengine wamefunga, wengine wala. Waweza kuona katika familia moja siku ya Eid magrupu mawili. Leo wengine washerekea, waambia wenzao kuleni nyinyi mafunga siku ya Eid, na wale wengine waambia mnakula Ramadhani. Hii mambo gani Waislamu? Na kiongozi mnaye ambaye aweza kuongoza, mfuateni yule kiongozi. Mmelisema hili mpaka mmechoka.
Muongo, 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 muongo. Abdallah Humeid, muogope Allah subhana. Mie binafsi yangu kauli hii ndo nakusikia leo. Abdallah Humeid muongo, na kuita muongo. Laitani kauli hizi ungelizungumza miaka 5 nyuma, miaka 6 nyuma, miaka 7, wakati wewe na Kasim Mafuta mmelikalia kidete swala la mwezi na mkawataka watu wafate mwezi wa kimataifa ambao unaonekana popote. Na pia ikafikia hatua wa Saudia mwezi umeonekana sijui Kenya umeonekana wapi, wa Saudia hawajafunga. Na hapo Muhammad Batu siku ya pili yake akaja akainuka kwenye membari akatoa hutuba ya kuongelea kuhusiana na jambo la mwezi. Hapo mimi ndo nikapata kufumbuka macho na akili ya kwamba kumbe wa Saudia hawafati mwezi wa popote, bali sisi wa Tanzania huku nyinyi walimu wetu mashehe uchwara mmetupeleka katika njia mbovu kabisa, mkatuaminisha kwamba tufate mwezi unapoonekana popote, na watu wote tukafata mwezi wa Saudia. Tumefata mwezi wa popote na Saudia unapoonekana tunafunga. Ndio maana kuna watu wakasema nyinyi mnafuata mwezi wa Saudia, na ikathibitika wazi ya kwamba Kasim Mafuta anafuata mwezi wa Saudia kwa sababu mwezi ulionekana kwenye mikoa yake ya Tanzania hajafunga. Leo hii Abdallah Humeid unakuja kuambia watu wafate mwezi ambao unatangazwa na kadhi wao. Mnafiki mmoja wewe. Wakati huo tayari Waislamu mshawaparaganya, mshawagombanisha gombanisha. Leo hii unakuja kuongea kauli hizi, umekaa kwenye kiti hapo taratibu, umesahau ya kwamba wewe na genge lako la wahuni nyote, kina Kasim Mafuta, sio kina Abu Hashim, sio kina upumbavu gani, kina mpumbavu gani, mlisahau ya kuaminisha watu wafunge kwa kuonekana kwa mwezi na wafungue kwa kuonekana. Laitani kama maneno haya ungeliongea kipindi hicho watu wasingekuwa wanazongana. Una masalafi uchwara ambao hawasomi walikuwa wanachukua kauli zenu, wanaacha mwezi unaotangazwa na mashehe wao hapa Kizanzibari, mashehe wao si wa wapi, wanakusikilizeni nyinyi, mnaambia watu wafuate mwezi wa kimataifa. Leo hii unakuja kusema eti nimeshaongea. Muongo, mbabaishaji wewe.
Na wewe wataka kuhakikisha, nenda, mimi na challenge yoyote anayefunga anayekula na Saudia aniletee kauli ya mwanachuoni mmoja tu, nusu mwanachuoni kule, si mmoja wanaoviona wakubwa, niletee mmoja tu, mmoja asema hiyo kauli, niletee mmoja. Kama ni huko tulikuwepo sisi na hamasa na nini na ushindani, lakini nenda maktaba pale mpaka utafanya kengeza huu.
Naona alivyokuwa mnafiki, anajionesha wazi, yani anaongea wazi ya kwamba kwa mahuko tulikuwa tupo sisi na hamasa na ushindani. Subhanallah. Kumbe nyinyi mlikuwa mnafanya hamasa katika masuala ya dini, kumbe nyinyi mlikuwa mnafanya ushindani katika masuala ya imani za nafsi za watu, yani nyinyi mlikuwa mnacheza na imani za Waislamu. Eti kama huko tulikuwa tuko sisi hamasa na ushindani, kumbe mlikuwa mnajua kwamba nyinyi mlikuwa mnafanya ushindani wa kipumbavu katika masuala ya dini. Hivi kesho mtakwenda kujibu nini nyinyi mbele ya Allah subhana kwa kuwafanyia watu mzaha? Mlikuwa mnawafanyia watu mzaha katika dini yao, katika funga walizokuwa wanafunga. Unaongea ujinga leo, kakushauri nani kuongea upumbavu?
Utopata kauli ya mwanachuoni mmoja anayefuata wewe unawafanya wewe. Sio mwanielewa anazungumza nini? Mimi nasema katika hili makosa, makosa. Na watu hii ya maneno nazungumza, mimi naweza kukuambia kitu kimoja. Wewe ukienda katika mfano, sisi tunajua maulama wetu wakubwa kwa mamlaka.
Abdallah Humeid Dilele, unaongea wazi ya kwamba katika hili ni Mtu kufunga bila kusikiliza kauli ya kiongozi wake wa dini ni makosa, unasema wazi bila kulivua jambo hili ya kwamba lina ikhtilafu kama ulivyokuwa unalisemea mwanzo. Leo hii unalijibu kwa wepesi kabisa, ni makosa moja kwa moja, tayari ushawapeleka watu kwenye makosa. Sio nyinyi mliokuwa mnasema kwamba jambo hili lina ikhtilafu lakini kauli yenye nguvu ni kadha kadha? Si ndio nyinyi mlikuwa mnawahamasisha watu wafate mwezi ambao unaonekana popote? Si ndio nyinyi fungeni kwa kuonekana? Si ndio nyie? Leo hii eti unasema watu wafunge kwa mwezi wa kiongozi. Subhanallah.
Watoke watu ambao wale wanaofunga na kadhi hapa na wale wasiofunga na kadhi, waende kwa shekhe yoyote, kisha wapewe ruhusa wale ambao wanaofunga na Saudia ndio waseme, wale wengine wanyamaze. Kama mimi sisemi lolote, wale wanaosema kuwa tutafunga na kula na Saudia ndio waseme wao, mimi nitanyamaza kimya, kisha mtaona Fauzan atajibu ya nani. Sisemi kitu, semeni kadhi mlevi, mfano mlevi yule afuta bangi, akiambiwa mwezi unaonekana asema hivi asema vile, kisha mumsikie Fauzan ataambia nini. Mimi sitosema warongo hao, si kweli. Kimya, msikie kuna mwanachuoni duniani ambaye wasema fungeni na kuleni kwa mwezi wa Saudia. Hakuna mtu anasema hivyo.
Wewe ABDALAH HUMEID usiofanya watu wapuuzi bana wewe. Hebu ongelea mambo ya msingi. Hiyo kauli watu wanajua kwamba hakuna mwanachuoni hata mmoja unasema kufuata mwezi wa Saudia. Kwanza wewe wanafunzi wako wana akili gani au wewe una akili gani? Mbona umekamatia hoja hiyo? Hebu ongea mambo ya maana na ya msingi. Twende kwenye pointi lilele. Usichanganye watu. Yaani leo hii umewakubalisha wale ambao kumbe wale wanaofuata mwezi wa kutajwa na kiongozi wao, umewakubali kupitia hoja hii, kupitia kauli yako hii. Wale mliokuwa mnawaita maghurafi, mnawaita watu wa bid'a, wanaofunga kwa kusikiliza kauli za mashehe viongozi wao wa dini, mlikuwa nyie mnawatukana kabisa na kuona ni wakosefu katika jambo lile, na badala yake nyie ndio mkawa mko sahihi kwa sababu mnafuata mwezi wa popote na mfati mwezi kwa kutangazwa na viongozi. Nyie mlikuwa mnafuata mwezi utakapoonekana. Unaleta kauli, unarejea kauli, sijui mfateni, sijui katafuteni mwanachuoni anasema mwezi wa Saudia. Hakuna hiyo kauli. Huyo mlevi basi hawezi kusema kama kuna kauli hiyo.
Narejelea sana haya ili ingia akilini. Sijui ikiwa tarehe 29 hatukuona na kadhi akatangaza, yani akatangaza kuwa umeonekana, sio? Ni vipi? Ni fiti, si wafunga. Kwa lazima uone wewe eh? Ama huu ndo wale makhurafi wale wanaosema mpaka ni uone mwenyewe. Si lazima uone wewe. Yule kadhi hajatangaza kwa kichwa chake, ametangaza kwa kuwa amefanya nini? Amepata habari kuwa mwezi umeonekana. Mimi huuliza maswali saa nyingine sipati jawabu. Hebu niulize swali, kwa mfano Dhulhijja, Kenya wakauona mwezi lakini Saudia hawakuuona. Umeelewa sio? Kwa Kenya itakuwa tarehe ngapi Dhulhijja? Tarehe 1. Lakini kule Saudia bado haijaingia tarehe 1. Ile hija ya mwaka huu itakuwa isi, wale haji kule sio watafuata mwezi wa Saudia, itakuwa isi, na wewe unauona mwezi, mnauona na macho ule pale mwezi. Lakini Saudia wao hawakutangaza. Itakuwa haji ya mwaka huu haifai. Haisi. Maalakum ya sisi tuna neema hapa Kenya, tuna kadhi mmoja ambaye watangaza mwezi. Hii ni neema Allah ametupa, alhamdulillah.
Bila aibu kabisa.
Angalau yaweza kutufanya kuwa kitu kimoja.
Bila aibu kabisa anasema hivi. ABDALAH HUMEID wakati anaongea huu pumbavu anaongea hivi, huyu alikuwa hajui kama hata Zanzibar pia wanaye kadhi? Na kauli hii namrejeshea tena Kasim Mafuta. Yeye Kasim Mafuta mmesikiliza hapa clip yake sasa hivi, anasema kwamba Zanzibar wana kadhi kupitia hoja ya huyu jamaa. Kumbe sisi na wengine ambao tulikuwa hatumfati huyu kadhi na badala yake tulikuwa tunafata mwezi unapoonekana popote kupitia hoja ya huyu ABDALAH HUMEID, kumbe sie tulikuwa tuko kwenye makosa. Na kauli hii kwa Kasim Mafuta na ABDALAH HUMEID walikuwa ndo wanaitamka, na sio wao tu, hata madarasani tukenda misikitini tunaambiwa hivyo. Mashehe wetu wa sunna walikuwa wanatufahamisha hivi. Ina maana hapa ABDALAH HUMEID anawatengenezea hoja gani wale masalafi uchwara? Kipindi hicho alikuwa ana fujo na zogo la kugombana wenyewe kwa wenyewe, anawatengenezea hoja gani ama anawatengenezea ufahamu gani ya kwamba kumbe zile kauli walizokuwa wakizipokea kupitia huyu huyu ABDALAH HUMEID na yule Kasim Mafuta na wale kina Abu Hashim, sio kina nani, kina Abu nani, Abu nani, Abu nani. Kwa hiyo hoja zile zote ni wrong kupitia kauli za ABDALAH HUMEID anazoongea za sasa hivi. Na anaongea kauli hii kwa moja kwa moja, manake hasemi ya kwamba kwa msimamo wangu au kwa mfahamu wangu, kwa haengwe hivyo. ABDALAH HUMEID anaongea hili jambo moja kwa moja ya kwamba yeye hajalivua kabisa hili jambo kwake. Kwenye comment hapa nikisoma, wale wote ambao walikuwa wanafuata mwezi ambao Na kadhi wa Zanzibar wamefurahi, wamesema leo Sihaba kaongea ukweli, Sihaba leo alhamdulillah tayari ameshaijua. Hivi huyu ABDALAH HUMEID anaifanya vipi hii dawa?
Tuambiwa na kadhi mwezi unaonekana, alhamdulillah ya akhi, tushaambiwa, tushapata habari basi kisha. Sasa kuna wengine akipembeni, no sheikh, mimi ninauona. Nikufanyeje sasa? Wewe unauona, mimi nikufanyeje? Nenda kamwambia kadhi, wewe unauona mwezi, akitutangazia sisi tutafunga. Hakutangaza basi. Tena sisi tuna neema bwana. Mwanzo
Naona huyu mpuzi anavyoendelea kuongea ya kwamba huyu ABDALAH HUMEID kwa mazungumzo yake huyu anayozungumza hapa, maanake ABDALAH HUMEID akija hapa Zanzibar akikaa, ya kwamba mwezi hata kama atauona mtu wake, kama ni mwanafunzi wake au kama ni mtu, ABDALAH HUMEID kwa dalili zake na ujinga wake wa kichwa aliokuwa nao, hata yeye huyu ABDALAH HUMEID akiuona mwezi kwa staili hizi make hafungi, atataka kumsubiri kadhi. Okay, tusimlete Zanzibar, tumwache hapo hapo Kenya kwa walipo. Kwa dalili hii ABDALAH HUMEID hata yeye akiuona mwezi inaonekana hafungi. Hata yeye akiuona mwezi hatofunga kwa kuona yeye. Ile sumu liruiyatihi, huyu hadithi ABDALAH HUMEID kwa hadithi ile huyu anaenda nayo kinyume. Maanake ABDALAH HUMEID yeye anasubiri mwezi utangazwe na kazi wake. Nyinyi wanafunzi wa kisalafi mliokuwepo mikoani, mliokuwepo wapi, mnamsikiliza huyu, nyie nani? Mwalimu wenu ndio huyu hapa tayari. Kwa hiyo kama aliwapotosha ABDALAH HUMEID, sasa hivi kauli ya ABDALAH HUMEID ni kwamba wewe hapo ulipo ufate mwezi unaotangazwa na kiongozi wako, kwa kauli za ABDALAH HUMEID. Na tunavyokwenda huyu Dilele atakwenda huyu mpaka zile picha ambazo Kasim Mafuta anasema haramun, na huyu tunavyokwenda atakuja kusema halalun. Huyu tunaenda tu taratibu. Huyu ABDALAH HUMEID itafikia hatua ataikubali hitma huyu, wala usibabaike na kauli zake alizokuwa anakataa, kwa sababu hata mwezi alikuwa hauzungumzii hivi huyu ABDALAH HUMEID. ABDALAH HUMEID mwezi alikuwa anauzungumzia watu wafunge utakapoonekana na wafungua kwa kuonekana kwa mwezi, ndo kauli ya huyu jamaa. Leo hii katoa kauli mpya, anasema watu wafate mwezi wa nchi yao. Allah mrehemu Abu Idi, ampe kauli thabiti Abu Idi mlomtukana nyie masalafi. Mnaona, subhanallah. Mimi naona nimalizie hapa, hoja imeeleweka kwa sababu sitotaka tuendelee sana. Kikubwa masalafi, acheni upuuzi, acheni ujinga na kupelekeshwa na watu ambao wako kwao wanakula tende. Kasim Mafuta ukweli anaufahamu, lakini anawababaisha nyie. Huyu ABDALAH HUMEID leo kaona aripuke aongee ukweli. Kasim Mafuta tunakusubiri utuambie kuhusiana na picha. Umejipiga picha halafu umekaa kimya, watu tunakumbuka, na picha zako zipo na zipo nyingi. Usiwababaishe watu, usiwe mbabaishaji. Kasim Mafuta, kibri si kitu, kibri hakina maana, hakina faida yoyote. Mtanga wewe una kibri sana wewe. Ongea kuhusiana na picha. Wewe ni hodari wa kuambia watu watarajai katika makosa unayoyafanya. Kwa na wewe tunataka utaraja ya kwamba ulikosea kupiga picha, sio kukaa kimya. Wanafunzi wako hawakuelewi, wanakaa tu na wewe kwa sasa. ABDALAH HUMEID, muogope Allah kwa unafiki ulionafikia watu.